Naam, mambo vipi ya? Langu jina ni Christian Douglas. Karibu tena kwenye Behind the Stage hapa Trinity Show. Kama unavyojua tuko na Umbrella, lakini leo tuko na Chorostore. Huyu ni mtaalamu wa kuuza makava ya simu. Kama unahitaji makava ya simu ya iPhone unaweza kumcheki. Namba zake ziko hapo chini. Eh bana, karibu sana. Hii ndio Behind the Stage. Leo tuko na Benito. Wengi mnamuonaga lakini wengine hamjui kuna vitu gani anafanya behind. Leo kwenye Behind the Stage. Karibu sana. Naam, karibu tena. Hii ndio Behind the Stage. Na kama nilivyokuambia awali kwamba leo tuko na Benito. Eh? Bana, karibu sana.
Asante sana ise.
Una furaha sana.
Ah, kawaida unajua tumeumbwa kwa ajili ya kufurahi.
Hivi kwa haraka haraka mtu akikwambia Benito ni macho manne unamwelewaje?
Ah, kwa sababu nina macho ya kawaida pia na miwani.
Macho manne.
Ndio wanaita macho manne.
Eh? Wanadai kwamba Benito ni uchebe. Uchebe ni nini kwanza?
Ah, hiyo sielewi kwa kweli.
Uchebe.
Ni uchebe.
Wewe unaamini kama una uchebe?
Ah, siamini kama nina uchebe.
Benito yeye kwake haamini kama ana uchebe, lakini ukimwangalia unaona kama ana uchebe fulani hivi. Alafu una mvi. Benito, hivi wewe ni mtu wa zamani sana, tukiangalia kaka unaona kama una mvi vile.
Ah, mimi sio mtu wa zamani sana ila pia sio mtu wa karibu sana.
Au bleach
Ah, sio bleach.
zenyewe.
Ah, hizi ni zenyewe tu, Mungu alinipendelea hizi ili kusudi
Hizo zenyewe.
Mungu alinipendelea tu za mjini hizi.
Bwana, karibu tena Behind the Stage. Leo tuko na Behind the Stage na leo tunagusia mambo mbalimbali katika maisha yako na vitu tunavyovifanya. Kuna wengine wanakutazama hapa wanatamani wajue huyu Benito ni nani? Hebu tuambie.
Ya kwanza kabisa yani naitwa Benjamin William Bungulwa na jina maarufu ndio Benito ambalo nimelipata kitambo sana kwa sababu ya vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya kwa masuala ya mziki.
Hivi Benito lilikujaje kujaje kwanza? Hebu tusaidie. Kwenye mazingira yapi?
Benito ni jina ambalo nilipewaga na nikiwa niko Dar es Salaam. Kipindi hicho niko Dar es Salaam mwaka 2009 nilikuwa niko chuo. Sasa muda huo ndio tulikuwa tunajaribu tunafanya pia huduma ya uimbaji, tulikuwa na kina Steve Wambura. Sasa kuna siku ambayo tulikuwa tu kwenye mazoezi, kukawa na Mbrazili mmoja hivi. Sasa kwenye ile pale kuna kila mtu alipata jina lake, kuna mtu aliitwa Mfugo, umeona, lakini mimi nikawa nimeitwa Benito ambayo maana yake ni blessing, na kiukweli limekuwa ni blessing kwangu yani. Yeah, imekuwa.
Benito ni miongoni mwa watu ambao wanaamini majina yana maana zake. Majina bana yana maana zake katika maisha yako, likiingia jina fulani maisha yanabadilika. Hata mimi naamini hivyo, maana hata Christian nao lina neema pia. Benito, umeonekana sana kwenye matamasha mengi sana ukiwa behind the stage unafanya 1 2 3. Hebu tueleze, tuanzie hapo kwa leo kwanza. Huko nyuma wago unafanya nini? Tunataka tujue kwenye hayo matamasha. Wago na au wewe ni nani?
Ya, ni kweli kama ulivyosema ise, mara nyingi nimekuwa naonekana kwenye matamasha behind the stage kwa sababu mimi moyo wangu sio ile sipendi ile spotlight tunasema, ile kutaka kuonekana kwamba wewe ndio mtu fulani umefanya nini, lakini katika matamasha mengi ambayo nakuwa naonekana Nakuwa nahusika direct pale kwenye matamasha ya. Kuna mengine ambao huwa nakwenda kuhudhuria pia kujifunza wenzangu wanafanya vitu gani, lakini kuna mengine ambayo nakuwa nahusika moja kwa moja.
Sasa unakuwa unahusika moja kwa moja. Sio kwamba kuna mtu anakutumia nyuma kufanya hizo mambo au?
Hapana aisee, kwa kweli mimi sio mtu wa kutumiwa. Most of the time mimi ninaandaa mwenyewe na mengine ambayo yapo mbona nashirikishwa, alafu mimi ndio ninayaorganize na kuyaandaa.
Benito, ukiwa unafanya mambo haya, hebu tueleze kuna nguvu gani inakupa, au ni kampuni yako mwenyewe umefungua au ni nini? Au kama ni kampuni yako basi umesajili wapi na utuambie kukoje huko?
By the way, mwanzoni kipindi naanza sikuwa nimesajiliwa sehemu yoyote. Tulikuwa tunatumia tu ile uzoefu na ile kufahamika, yani kufahamika tu mjini kule. Lakini nashukuru Mungu kwamba sasa hivi niliamua kwenda zaidi ya pale, kwa sababu unajua unaweza pia sheria ni muhimu kuifuata. Huwezi kuwa tunaandaa vitu alafu na unakuwa hauko illegal. Kwa hiyo sasa niliamua kufanya hatua zingine pia, niliamua kuanzisha kampuni ambayo imesajiliwa kila kitu, lakini na sasa hivi pia kuna usajili ambao na Mungu akisaidia ni kwenye mwezi ujao, issue za BASATA na COSOTA naweza nikawa nimekamilisha pia ya kwa namna hiyo kwenye upande huo wa mambo ya entertainment. Lakini ndio hivyo, niseme hivyo.
Ni kweli maisha yako unayazatiti sana kwenye mambo ya entertainment kihivi, kuwa unafanya matamasha? Maana tumeona kwa mfano mwaka jana umefanya matukio mengi makubwa. Ha? Ni kweli una nia ya dhati kujizatiti huko sana au ni unapita tu?
Ya, by the way nina nia ya dhati kwa sababu ukiangalia tangu nimeanza matamasha sio mwaka jana tu, ni kuanzia mwaka 2014 ndio nilianza rasmi kuandaa matamasha, lakini siku zote unajua unapokuwa na nia kitu lazima ukubali kuingia loss. So nimekuwa ni mtu wa kuandaa vitu mara kwa mara, lakini nakuwa si vile vya kuingiza pesa, kwa sababu mlengo wangu ni kufanya vitu vikubwa baadaye, vikubwa zaidi. Ndio maana sasa hivi tupofika tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia hatua hiyo.
Hivi kuna mtu mmoja ambaye na yeye pia anajihusisha sana kuandaa matamasha mengi sana kila mwaka makubwa. Ni mtu wa redio huyu wa kituo fulani alijaribu kusema kwamba matamasha haya huwa kikweli tunayafanya lakini hayana faida wala hayaingizi hela yoyote. Huu msemo kwa wewe ni kushatokea au ni kweli au?
By the way ni kweli, kwa sababu kinachongea ni passion. Wewe mtu kama unaandaa, wewe passion yako ikoje? Kwa sababu kiukweli sio kwamba eti inalipa. Yaani sio kwamba inalipa, kwamba unakuta kwamba kuna pesa ambazo unaingiza, ni moyo wako kwamba unamfanyia nini Mungu. Na mara nyingi sisi tunafanya kwa ajili tu ya kumtangaza Kristo. Lakini ukiangalia zaidi ya pale inapokuja labda kwenye masuala ya vipato kuingiza, vile vinakuja kusaidia kwa ajili ya kuweza kusaidia tu kwamba haya matukio yaendeje na yakaeje, yawe katika standard nzuri, ila si kusema kwamba eti unapata pesa. Ya bado hatujafikia viwango hivyo vya kusema kwamba tunaingiza pesa, lakini tunamwamini Mungu, maybe huko mbeleni itakuja kuwa ni moja nzuri ya kuingiza pesa.
Hivi huku upande wa dini kweli watu wa dini wanaelewa hivi vitu vigeni vigeni ambavyo mnaviingiza kwenye matamasha yao ya kidini?
Kiukweli kuna changamoto tangu tumeanza. Na tangu tumeanza changamoto imekuwepo, lakini tunashukuru Mungu kwamba kadri siku zinavyozidi kusogea wanazidi kuelewa moja baada ya jingine. Lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni kufaka mtu unamwambia kwamba ni hivi ni hivi hakuelewi, lakini tunashukuru Mungu kwamba at least sasa hivi watu wanatuelewa kwamba tunafanya kitu gani.
Hivi ni tatizo gani ambalo linawazuia mfanye matamasha ya usiku saa mfanye matamasha ya usiku? Maana mengi mnayofanya yote ni mchana mpaka jioni. Ni pengine kuna wachungaji wanawazuia hapa, huyu mchungaji?
Hapana, wala wachungaji hawazuii, na sijawahi kusikia jambo kama hilo. Na by the way tu labda nikwambie ndugu mtangazaji kwamba mwaka huu tutakuwa na tamasha, na tamasha hilo tutalifanya, na this time mimi nataka nijaribu kwa mara ya kwanza kufanya tamasha usiku ambalo litakuwa la gospel na litakuwa hivyo, maana tukiangalia kwa wenzetu huko Dar es Salaam wanafanya. Lakini niseme kitu kimoja, kuna tamasha la usiku tayari nishawahi kuandaa. Nafikiri
Love.
no, not Chapter Love. Chapter Love ilikuwa ni usiku pia ambao tuliifanya, tulikuwa na watu wakubwa wengi, lakini kulikuwa na ile campus night ambayo ilikuwa inaitwa Heaven Connect. Heaven Connect ilikuwa ni tamasha moja kubwa sana kuwahi kutokea Mwanza.
Ambayo lilifanyika na ilikuwa ni campus night. Yeah. So hata usiku tunafanya sio kwamba,
Lakini sio sana mnaofanya huko.
Yeah, ndio unajua pia miundombinu. Tunaangalia miundombinu. Maana kwa mchana ni rahisi watu, lakini kwa usiku pia lazima uwe umejidhatiti kwamba ninavyoliandaa tamasha langu usiku, hawa watu miundombinu itakuwa ikoje, yani ule usalama ukoje. So ni namna tu ya upangiliaji na vipi. Yeah.
E bana, kuna watu wanalalamika kwamba kwenye haya matamasha yenu wanakuja wanapiga vyombo wengine, sijui wanafanya nini wengine, lakini hamwalipi. Hii ni kweli?
I say, yeah, watu wengine wanafanya vile kiukweli, lakini
hawalipi kabisa. Yani mtu anakuja, wewe utakuwa ni ukorofi bwana.
Unajua sasa kwa kweli mimi niseme tu kitu kimoja, kila mtu anatofautiana na kile ambacho mtu anakiandaa au kila mtu ambacho anacho kwenye moyo wake. Ni kweli au malalamisho nimekuwa nikiyasikia hata mimi, baadhi ya watu wanaweza wakaandaa na wale ambao labda ni wana musician ambao wamewachukua wasiweze kuwapatia kitu, kunakuwa na makubaliano, lakini mwisho wa siku yale makubaliano hayaji kufikiwa. Hiyo ndio imekuwa ikileta changamoto, lakini mimi binafsi huko nishatoka.
Wewe unalipa kabisa?
Mimi huko nishatoka. Yaani mimi kama tukikubaliana kwamba tunafanya hivi, basi mwisho wa siku lazima ifanyike hivyo. Yaani siwezi ku
Niulize hivi, ni kwa nini mtu unakuja, yaani wewe unaandaa tukio, sawa, alafu unakuja unaniambia kwamba bana nitakulipa mwisho, yani kuna kitu tunakisubiri, tukikusanya pale tukipata nitakulipa. Hivi kwa nini mnakuaga mnafanya hivyo au wanakuwa wanafanya hivyo?
Nafikiri changamoto unajua ni kwamba especially kwenye matamasha yetu ya dini haya unakuta hayanaga sponsors. Most of the time unakuta watu waandaaji wanakomaa wao kama wao. Sasa mwisho wa siku matarajio ya mtu ambaye anakuwa anayo kwamba bwana nitafanya moja mbili tatu, nitawalipa hawa hivi kama mlivyokuwa mmekubaliana. Mwisho wa siku inafikia hatua ile pesa haijapatikana. Ndipo hapo sasa unakuja mtu kama kulikuwa na viingilio, mtu anakuambia tusubirie viingilio tupate, alafu then tutawa. Sasa unakuta kwamba kwenye viingilio vile pia watu hawajatokea. So pale ndipo panaanza kufelia. Lakini ni namna tu ambavyo kama tukiweza kujipanga vizuri, kuandaa kabla ya tukio kulipanga, unajidhatiti kwamba tayari una facilities zote za kuja kuliwezesha tukio lako lifanyike. Nafikiria hizi lawama zitakuwa hazipo tena.
Hivi kama huwezi si unaacha tu jamani. Hebu tulia, kama unaona kabisa financially bado. Hebu tulia, usije ukajiingiza kwenye madeni. Januari nao ndio hiyo imeisha. Hii ni Trinity Media TZ na tuko hapa na Umbrella Juice Bar pamoja na Chorostore. Endelea kutufuatilia, bado tunaendelea na Behind the Stage kujua ni vitu gani viko nyuma ya Ben. Eh? Ben, yes. Kanisani unaenda mara ngapi?
Mimi kwa kweli kanisani kwa wiki ama unaulizaje?
Kwa wiki yani unaenda mara ngapi?
Mimi nafikiri ni yani karibia kila siku huwa naenda kanisani. Sema Karibia kila siku.
Kila siku.
Yaani kama iko wiki ikitokea labda kama kuna jambo ambalo limenisababisha nisiende, ni jambo yani kunakuwa na jambo ambalo limenisababisha, lakini hivi hivi mimi mara kila siku nipo kanisani.
Hivi nikiingia ofisini kwako pap nakuta picha ya nani mezani?
Aisee, ofisini kwangu kiukweli ukiingia mpaka sasa hivi hamna picha yoyote.
Kwa nini yani?
Bado ndio niko naitengeneza ofisi, naendelea kuitengeneza kwa sababu ofisi yangu inahusika na vitu vingi. Na ndio sasa hivi ndio yani rasmi sasa ndio nimeanza kuisimamisha. Yeah, kwa hiyo ukiingia pale bado ipo kwenye innovation.
Watu hawezi kukuta picha ya mama pale imekaa hapa nini?
Bado, ila ikishakamilika utakutana na vingi. Sasa hivi ukiingia tu pale utakutana na kompyuta, utakutana tu na vibali vya serikali. Yeah.
Okay, fine. Hivi asubuhi ile unapoamkaga ile papo umeamka, mtu wa kwanza kukuamsha waga ni wewe mwenyewe au ni waga ni mama?
Kiukweli mimi mtu wa kwanza kuniamsha ni mke wangu. Maana yeye huwa anawahi kutoka kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli ofisini kwake kuliko mimi. So kwa kweli siku zote yani yeye ndio mtu wa kwanza kuamka na ndio mtu wa kwanza kuniamsha.
I say, hapa tuko upande wa familia kwanza. Na vipi? Wewe vyombo unaosha kweli eh?
Kiukweli siwezi kuwa muongo. Vyombo kuosha sioshagi, ila ikitokea kumsaidia mama namsaidia, lakini Lakini sio kwamba eti ni utaratibu wangu kwamba ninaosha vyombo.
Lakini huwa uoshi. No.
Ila kumsaidia.
Pika, hata kupika napo.
Kupika hata juzi tu nilikuwa napika ndugu yangu.
Acha.
Nilimtengenezea mambo hatari sana.
Bana, Benito huwa anapika, lakini tutataka tumfanyie behind the stage nyingine tena, tuingie nyumbani tuone kama ni kweli haya mambo anayotuambia hapa.
Wala hilo halina shaka yani.
Kabisa.
Utakutana na vitu hautaamini.
Kati yako wewe na mama nani anapika?
Mke wangu anapika sana. Kiukweli kwanza namshukuru Mungu sana kwa kweli. Kwa kweli mke wangu anapika. Kwanza chakula chake waga najisikia kweli. Akipika nasema ya.
Se, tali.
Yani nilivyo, siko mnyonge. Siko mnyonge.
Huyu ndo Benito. Wewe saluni unaendaga saluni mara ngapi kwa wiki?
Naendaga mara moja kwa wiki.
Na ukiingia saluni bei yako ya mwisho kufanya vyote, sijui kucha, nywele, sijui scrub nini, bei yako ya mwisho ni shilingi ngapi?
Mi bei yangu ya mwisho waga ni shilingi 30,000.
30.
Haiwezi kuzidi hapo.
Kizidi hapo hujumu uchumi.
Na si kila mara nikikumba, kila nikifika hiyo wiki hiyo ni 30,000, no. Ila yani kwa kila wiki kwenye swala langu la usafi wa kunyoa au nini waga ni shilingi 10,000 na shilingi, lakini sasa kama nikitaka zaidi ndio sizidishi 30,000.
Kwa hiyo tukipigia toto maximum asubuhi ile mpaka jioni inazidi. Bajeti yako wewe mwenyewe binafsi kama Benito?
I say, unajua yani hiyo ni swali gumu kwa sababu roughly ile kujua kwamba toka asubuhi mpaka jioni kama unaweza kutumia nini, maana la kuna mafuta ya gari umeona, lakini pia kuna vitu yani siwezi sema kwamba ni kiasi gani kwa kweli, siwezi jua yani, siwezi jua sababu sijawahi kukaa na kutathmini kwamba ni kiasi gani, lakini ya siwezi jua bosi.
Okay, fine. Kesho mzee, sasa kesho mzee anataka staff, pengine akaona pengine ni mshawishi mwanangu Benito na yeye aendeleze hii huduma. Vipi Benito ataendelea kwa mchungaji au?
Katika vitu ambavyo nimewahi kuviongea na huwa naviongea always, na hata kwa jamaa zangu na kuna marafiki zangu wengi ambao ni wachungaji sasa hivi tulikuwa nao, lakini wao ni wachungaji kwa sasa. Siku zote huwaga nawaambiaga ise, mimi wito, yani ile wito wa uchungaji naona sinao, ingawa waga nazuiliwa kusema hivyo kwamba wewe usiseme hivyo, maana kwa vitu unavyovifanya unakuja. Maana mimi kikweli mimi nina moyo wa kutumika na vijana na vitu vyangu vingi sana nafanya na vijana, so hiyo ndio imekuwa spirit yangu. Na kwenye swala la uchungaji ninaangalia changamoto nyingi, na unajua sisi ambao tumezaliwa kwenye nyumba za kitumishi, unakuta kuanzia bado uko mdogo mzee wako ule utumishi alioupita na mpaka sasa hivi ulipofika, unajikuta kwamba ile kutamani kuwa mchungaji inakuwa ni ngumu, lakini kama ni mapenzi ya Mungu huwezi kukataa. Kama ni mapenzi ya Mungu, ikitokea Mungu kaamua kwamba bana wewe ni uwe, hauwezi kubisha, utakuwa. Lakini tofauti na hivyo, mimi binafsi moyoni mwangu hapana.
Tuende break kidogo alafu tutarudi tena, tuko na Benito, dakika zimebaki chache. Asante. Benito na tuko na Umbrella Juice Bar na tuko na Chorostore, ni mtaalamu wa kuuza makava ya simu, iPhones, pia hata na screen protectors. Hebu mcheki huyu jamaa, atakusaidia tatizo lako hilo la simu. Benito, kuna swali moja ambalo natamani sana nikuulize. Hivi unahisi kwenye huu mziki wetu haya makundi ya MMD kwamba huyu ana watu wangu special na huyu ana watu wake special. Unahisi anaweza akainua mziki wetu wa Injili?
By the way, kwenye swala la mziki wa Injili ni sioni kama yanaweza yakainua mziki wetu wa Injili, sioni, kwa sababu ya kitu kimoja. Ushindani upo, ushindani siku zote na siku zote ushindani ndio unaoleta matokeo mengine makubwa zaidi, sababu kupanda viwango. Lakini kwenye swala zima la gospel tukisema kwamba tuweke ushindani kwamba utimu, mwisho wa siku timu hii itamchukia timu hii, timu hii itamchukia hii, na nia yetu sisi moja ni kujenga mwili wa Kristo. Sasa tukitengeneza huu timu hatuwezi kujenga mwili wa Kristo. Cha msingi kama timu hii ipo na timu hii ipo, lakini kuwe na ushirikiano ambao upo.
Kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hapo tutafika mbali. Lakini swala la mautimu kwamba nini, mimi sioni kama ni kitu kizuri, ila naweza nikasema kwamba ni kuwe na timu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Umeona? Lakini sio utimu kutaka kwenda kushindana na mtu fulani, hapana. Yeah.
Unajua ukizungumzia Benito, bango kubwa, title kubwa sana. Huyu Benito, tofauti na mziki wa gospel au ukiwa na mziki wa gospel, kuna vitu gani ambavyo hasa Benito anavifanya?
Ah, okay. Sawa sawa.
Na kama anavifanya, atuambie hapa yeye yuko wapi, anapatikana wapi? Unajua kuna wengine tunatamani kuonekana kwenye matamasha yake lakini hatupati nafasi hizo.
Ah, okay, sawa sawa. Ya, mimi tofauti na swala la muziki wa Injili kuwa ninafanya na vitu vingine ambavyo nafanya. Kwanza mimi ni mjasiriamali ama ya ni mjasiriamali ambaye niko na vitu vyangu nafanya, lakini pia ni mhasibu by professional, mhasibu by professional, na nipo kwenye firm ya auditing, lakini pia nina kampuni ya kwangu nyingine ambayo imesajiliwa na tunafanya kazi tofauti tofauti ambayo tunafanya, lakini na location ambako tupo niko Rockstar Mall, Rockstar Mall floor ya pili wing C. Yani kwa ukienda wing C pale nyuma kuna ofisi moja imeandikwa Rock Marathon. Ofisi ya pili kutoka hapo ndio ofisi yangu ilipo. Yeah.
Mwaka 2020 sasa Benito tunafanya nini?
By the way, mwaka 2020 kwanza nimekuwa na mambo mengi, ndio maana hata kipindi hiki kwa hiyo organization ya kwangu ya kwetu mimi na wenzangu ile ya Love for Life organization tulikuwa tuandae ile Chapter Love season 2 mwezi wa pili, lakini hatujafaulu kutokana na vitu vingi ambavyo hapo mwisho wa mwaka vilitukwamisha. Tumefanya vitu vingi sana vimesababisha tumeshindwa, lakini tu niwaahidi Watanzania kwamba mwaka huu tutaenda kufanya event hizi mbili tu, hatutakuwa na event nyingi mwaka huu. Hatufanyi event nyingi, tunafanya event mbili tu, lakini ni mbili ambazo na uhakika kwamba ya watu watasema kwamba kweli ni event zimefanywa. Ni mbili tu, yeah.
Mkurugenzi umezungumzia nani issue ya Chapter Love hapo. Chapter Love mlikuwa watatu.
Chapter Love tuko watu wawili.
Mlikuwa watatu lakini mwanzoni.
Kipindi tunaanza tulikuwa watatu.
Sasa tusende sana lakini hivi vilikuwaje hapa nani mmoja akakatika vipi?
Ni mambo tu ya kiofisi. Mambo tu ya kiofisi Hapana, wala haikuwa kushikana mashati wala hakukuwa na jambo lolote, lakini ilikuwa ni mambo tu ya kiutendaji katika organization ambayo ndio alisababisha mwenzetu mmoja akawa ame backslide nyuma, akawa ame
Shikana mashati hapo. Kueleza sababu hata barua kuandika sema ni nini?
Ndio mambo ya kiofisi.
Kwa hiyo aliandika au mkaitunza ndani?
Ya mambo ya kiofisi. Unajua unaposema kwamba huwezi kusema kwamba huyu mtu ameondoka sijui imekuwa nini.
Kuna labda kuna pesa alikula au mlimdhulumu au
Na hajadhulumiwa na mtu yoyote wala hajala pesa yoyote ile. Ila ni mambo ya kiofisi tu, mambo ya kiutendaji yaliyosababisha.
Kumtenga kitu gani?
Hajawahi kutengwa na mpaka sasa hivi tunawasiliana vizuri sana na tunashirikiana hata kwa mambo mengine ambayo yanahusika.
Lakini yupo.
Ya, yupo. Bado kwa mfano tukiwa tuna jambo tukifanya bado tutakuwa naye, tutashirikiana, lakini officially kwa sasa hivi na ambao tumesajili Love for Life ni watu wawili.
Okay. Huyu ndiye Benito ambaye tunaona mapinduzi makubwa sana katika industry ya gospel yanatokea na happen kila kukicha. Ni mambo lukuki sana ambayo ameplani kuyafanya 2020, lakini ni mawili na ni makubwa. Nasikia, natumaini kauli yako umeisikia vizuri. Ni mawili lakini ni makubwa.
Mtangazaji, nikwambie kitu kimoja kwa kukupa tu historia kidogo kwamba siku zote mimi napendaga challenge, sawa, lakini ile positive challenge ambayo inasababisha kufanya mwili wa Kristo ujengwe zaidi. Nakumbuka mwaka jana nilifanya tukio ambalo halijawahi kufanya Tanzania, sio Mwanza. Tulifanya tukio ambalo halijawahi kufanya Tanzania, hata kwa miji mikubwa ambayo inajulikana, lakini halikuwahi kufanywa Tanzania. Ndio tulikuwa watu wa kwanza kuweza kuliimplement na kulifanya Mwanza. Lakini this year tena Kuna tukio jingine moja halijawahi kufanywa Tanzania. Yaani ninavyoongea hivi ninamaanisha kwamba ni kitu ambacho tayari nimeshafanya research kutaka kujua kwamba nachotaka nikifanya kimeshawahi kufanywa hata na mtu yoyote kwa watu wote ambao nimeandalia, haijawahi kufanywa. So na lenyewe tulifanya. Wakati ukifika watu watalielewa kwamba ni kitu gani. Yeah.
Bwana, huyu ndiye Benito, leo yuko behind the stage. Hebu kitu gani tuambie sasa hapa, kitu gani kingine ambacho Watanzania tukijui nyuma juu ya yale majukwaa yako mengi ambayo unayaweka pale, tunayaona, kitu gani nyuma yake ambacho hatukijui?
Watu wengi unajua, wengine wanafahamu BENITO, ila BENITO hajulikani kwamba huyu ndio nani. Na hii ilishawahi kutokea kwenye tamasha moja ambayo nimewahi kuliandaa, ambapo pale ilitokea nimesimama na watu wanamuongelea BENITO, alafu BENITO mwenyewe hawamuelewi. Lakini walikuja kumuelewa baada ya kuja kuitwa kwenda kuongelea jambo fulani pale. Sasa aliposhuka ndo akaanza kusema, ah, kumbe wewe ndio BENITO nini
Huyu bana.
Iko hivyo, ambacho kitu watu wengi wakifahamu kwamba mi kwanza ni sio mtu wa kutaka kuonekana ili kutaka kujionyesha sijui nini, sio maisha yangu. Lakini jambo jingine la pili ambao wengi wao hawafahamu, wachache wanaweza wakawa wanafahamu, mimi ni mume wa mke mmoja mwanamke. Ni mume wa mke mmoja mwanamke. Yeah, nampenda sana mke wangu. Yeah.
Hivi nikuulize swali la kizushi tu, niingize swali la kizushi tu hapa. Juzi wa bunge alikuwa anazungumzia hapa, kuna mjadala mmoja ulikuwa unaendelea hapa wa bangi, kwamba iruhusiwe au la isiruhusiwe. Wewe kwako unalisemea?
Ah, iseme ndugu yangu, hilo sina jibu kabisa kwenye hilo.
Hauna kabisa jibu.
Yaani hilo jibu yake siwezi kudanganya, sinalo, kwa sababu mwisho wa siku mimi siwezi kusema kwamba iruhusiwe, kwa sababu nikifuata kwenye misingi yangu ya imani hainiruhusu. Yeah, kwa hiyo kwa mimi kwa misingi yangu ya imani siwezi kusema kwamba iruhusiwe.
Isiruhusiwe. Ndio jibu kutoka kwa BENITO, isiruhusiwe.
Yeah, kwa misingi yangu ya imani.
Shwari. Unajua, kuna vitu ambavyo BENITO umevipitia ni changamoto kubwa sana ulipokuwa primary, ulipokuwa form 4. Hivi vitu tunatamani tuvijue na sisi tujifunze kupitia hivyo vitu. Kwamba alipokanyaga BENITO hapa sisi tusikanyage hapa, pengine alikanyaga, yeye alipitaje? Unakumbuka changamoto gani ambayo tulikutana nayo?
Ya, kwa kweli mimi kwanza niseme tu namshukuru Mungu leo hii niko hapa. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu mwisho wa siku historia ya maisha yangu imejaa matukio. Na niseme tu kwamba yani Mungu alinichagua tu mimi kuwa leo hii. Vinginevyo leo hii either ningekuwa nimekufa au labda ningekuwa ni jambazi au ni hivyo. Nafikiri unafahamu mimi nimezaliwa Mwanza, nilizaliwa maeneo ya Kirumba ndio ambako nilizaliwa, lakini miaka ya 80 na kitu hivi, miaka nafikiri miaka 90, 80 na kitu hapo, 90, 90 au 90, yeah, kitu kama 90 hivi, 90 au 90, 92 mpaka 92 hapo nahisi kwamba ndo tulihama tukahamia Mabatini nikiwa bado niko kijana kijana ambaye hivyo maisha ambayo niliyapitia jamani, aise, mimi sijui ndo, yani leo mimi nikimwona mtu anafanya uhuni fulani, sijui mtu unajifanya kwamba wewe ni mbabe, wewe sijui unakaba watu, Ni marudio.
Ulikaba wenzio.
Mimi hayo ni kwangu ni marudio. Mimi nimeanza kufukuzwa shule nikiwa shule ya msingi. Nikiwa shule ya msingi kwa matukio nimefukuzwa, lakini neema ya Mungu ikanibeba. Lakini O level nimesoma shule mbili tofauti ambazo nimezisoma na ni kwa ajili ya matukio.
Level hiyo. Hem, twende kwa kifupi fupi tu hapa maana muda nao sio rafiki eh.
Ya, kwa mfano form, mimi niliwahi kujihamisha shule form 2.
Umejihamisha shule mwenyewe.
Ya, na nikadanganya wazee nikahamia shule nyingine ambayo ni Geseko Geita. Lakini kwa mwaka ambao nimehamia sikuweza kuchukua hata miezi mitatu, nikafukuzwa, na ni tukio ambalo lilitangazwa mpaka hadi kitaifa, kwa sababu tuliwahi kufanya fujo kumpiga mkuu wa wilaya pale Geseko, tukafukuzwa baadhi ya wanafunzi.
Tatizo.
Ilikuwa ni kitu kikubwa ambacho kiliongelewa sana, na nikatoka hapo nikarudi tena kwenye shule nyingine. Lakini pia A level Nimesoma shule mbili na mbaya matukio haya yananipata kipindi ambacho nataka nifanye mtihani. Kwa mfano A level nilitaka ndo niko mwezi wa mwisho kufanya mtihani wa form 6. Tukio nikafanya hadi mzee wangu akawa ameshakata tamaa na mimi, akaja kule nikafukuzwa, nikaenda shule nyingine ndio nikaenda nikamaliza vizuri. Kwa hiyo nimesoma yani ni matukio kwa kweli naweza nikasema hivyo, lakini namshukuru Mungu kwamba leo hii nilipo hapa. Nikisema ipo but ipo siku nataka nije nitoe ushuhuda kwa ajili ya kuwajenga watu, kwa ajili ya maisha yangu. Hapa ninaongea tu ile kwamba ni aje, lakini nimepitia vitu vingi, vitu vingi. Kwa wanaonifahamu wanaelewa.
Moja ya tukio ambalo lilitokea na kwa kweli liligusa masikio ya watu wengi na wakalitazama kwa jicho la pili. Na mimi leo nikuulize hivi, ulipo mface mama watoto sasa hivi na ukamwambia kwamba nina mtoto, kabla ya kuwa naye, hii situation ilikuwaje?
By the way, mimi nasema kwamba mimi mke wangu ni mwelewa. Yaani mimi mke wangu nisema mimi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni zawadi kutoka kwa Mungu ambaye sababu from the beginning sisi yani ile toka mwanzo mimi na yeye tumeanza mahusiano na kuongeleshana kuhusu habari ya kuanza maisha pamoja. Sikuwahi kumficha jambo la aina yoyote. Nilimweka wazi na yeye alinielewa, na alivyonielewa akaniambia it's okay, we can go together. Kwa hiyo haijawahi kuleta usumbufu wa aina yoyote ile.
Lakini kwako wewe vipi na wazazi ilikuwaje kwa mara ya kwanza hii?
Mara ya kwanza ilikuwa balaa wewe. Wewe unafikiri kirahisi rahisi tu hivi ndugu yangu wazazi watakuelewa? Alafu mbaya zaidi unaelewa wazee ni watumishi. Alafu Alafu wewe umekuja umefanya matukio.
Mchungaji.
Ni ngumu kukuelewa, lakini mwisho wa siku nilihama hadi nyumbani mimi kipindi hicho. Nilihama nyumbani kabisa na nilikuwa mkorofi sana kipindi hicho. Unajua mimi Mimi yani baada nilitengwa, alafu sijui kipindi ambacho nimekuja kufunguliwa mimi nilifunguliwa.
Uambiliki yani. Walikutenga ukawatenga.
Yani sio kama niliwatenga, ila nilivyotengwa. Sasa unajua sisi shida ya Wakristo walokole, mimi niseme walokole. Maana wana ile tabia mtu ukishatengwa wanakosa namna ya kumrejesha yule mtu kujua kwamba anatubia makosa aliyoyafanya, afu namna ya kumsababisha ajutie, lakini pia awe karibu na Kristo. Sasa unatengwa afu na mtu naye kweli anakutenga na kuona wewe ni mchafu nini. Kipindi hicho kwa kweli nilikuwa nilibadilika. Nilikuwa mtu nikikuona wewe umekuwa wewe unavyokuwa mkorofi. Ilikuwa ni ukorofi kwa kwenda mbele, lakini nashukuru Mungu alinigeuza.
Bana, huyu ndiye alikuwa Benito kwa siku ya leo. Ndio tunamaliza namna hii, tuko na Umbrella Juice Bar, lakini pia tuko na Chorostore na Trinity Show. So nikushukuru sana. Next week tuandikie comment yako hapo kwamba unataka tuwe na nani kwenye behind the stage hii. Lakini bado kuna mtu mmoja tunamtafuta, anatukimbia mara kwa mara, anajijua. Na Watanzania wengi wanatamani wamsikie. Tutamtafuta tukuahidi tu hivyo. Lakini thanks for the time. Tunataka tujue Instagram tunakupataje, alafu tuende kwenye segment ya mwisho.
Okay, Instagram napatikana kwa Ben Will. Ben.
Namba zako za simu?
Namba zangu za simu ni 0757 060566.
Huyo ndo Ben, asante. Tuko na Benito kama tulivyokujuza awali, na leo tuna maswali madogo sana ya kujibu Benito. Benito, hivi kati ya Petro na Paulo, nani ameandika vitabu vingi vya Biblia?
Paulo.
Ameotea blaza ile yote. Fine, poa. Hivi kwa haraka haraka, kuna ule mstari unasema furahini katika Bwana siku zote na furahini. Ule umeandikwa kitabu gani?
Something like Wafilipi.
Wafilipi? Wafilipi kweli sio Yohana?
Hamna.
Ni Wafilipi ngapi?
Kama Wafilipi 4 hivi.
Blaza unaotea eti au unauliza marais eti? Unauliza marais. Wana wa Israeli wamekaa Misri miaka mingapi?
40.
Miaka 40. Haya. Na kuna mlima ambao walikaa sana wana wa Israeli pale. Ule mlima unaukumbuka?
Sikumbuki.
Mlima nani ukiona pita barabara bado ukumbuki?
Hapana.
Ule mlima kabisa ukumbuki?
Hapana.
Kwa Hii turudie tena kufundisha.
Itabidi turudie kufundisha.
Bwana, swali moja kwa BENITO. Tunamuuliza swali moja kwa BENITO. BENITO. Biblia lakini unasoma?
Yeah, na Kule sio najaribugi.
Najaribu.
Ninasoma kwa sababu ndio kuna maarifa.
Kuna maarifa. Najua natumaini BENITO na mtoto. Sio natumaini, najua kabisa na mtoto. Na ili naamini kabisa kuna kitabu mle kinaelekeza watoto wajifunze sana mambo mazuri. Na moja hapo kuna mstari mmoja unasema kwamba mwanangu mwenye dhambi akikushawishi wewe usiwakubali. Usije ukakubali. Kiko kwa kitabu gani? Mwanangu mwenye dhambi ushawishi usikubali.
Kama mithali hivi.
Methali. Hey, wapi? Methali.
Hapo sasa hapo ndio
tatizo hiyo.
Tatizo.
Kwa hapo hamna kabisa?
Hamna.
Bana sema nini? BENITO yuko vizuri sana kwenye maswali haya. Bana hongera, umejitahidi sana. Umejitahidi mno. Sikutarajia. Let me next time tujue tuko na nani na anaenda kufanya nini. Hii ndio Behind the Stage. Karibu sana. Let's enjoy.